Hello, naitwa Siana, ni mwalimu wa mambo ya vijana na watoto, na katika channel hii tunajifunza mambo yanayohusu kiroho, yani mambo ya kiroho yoyote ambayo yanatuhusu sisi na maisha ambayo tunaishi duniani kama Wakristo tunaompenda Yesu na kumjua Yesu. Leo natamani sana kuongea na vijana kwamba wewe ni wa pekee sana, umeumbwa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika kitu ambacho shetani anawadanganya sana watu ni kwamba unaweza ukajibadilisha vile ambavyo Mungu alikuumba. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Ukisoma Mwanzo 1:31, Biblia naomba tusome, inasema hivi: Mungu akaona kila alichokifanya na tazama ni chema sana. Siku ya sita hiyo Mungu alikuwa ashamaliza kuumba kila kitu, aliona kila alichokiumba ni chema. Wewe pia ni kati ya vile vitu vyema ambavyo Mungu ameviumba. Be proud of yourself. Jivunie vile Mungu amekuweka. Yumkini wewe ni mweusi kama mimi. Just be happy. Kuwa na furaha, jipende vile ambavyo Mungu amekuumba. Unajua shetani ameweka dissatisfaction. Mtu anaona yani hajisikii vile, yani unaona mimi labda mbaya, yani mimi sivutii, example labda mimi ni bonge au mimi ni mweusi na nini. Unajua kuna kitu fulani ambacho Afrika wanakifanya sasa hivi. Waafrika wengi sana wanajichubua, wanatumia vitu mbalimbali kujichubua, kuongeza shepu, kujibadilisha maungo, kufanya operation mbalimbali. Why? Ina maana ndani ya moyo wako hujioni kama wewe ni wa thamani na Mungu amekutengeneza hivyo alivyokutengeneza kwa ajili ya kusudi lake mwenyewe. Mungu alijua utazaliwa Tanzania na wazazi hao uliozaliwa na utakuwaje, Mungu alijua. Be proud the way God has created you. Jinsi Mungu alivyokutengeneza, jipende vile ambavyo umetengenezwa. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Mungu anapokuona, anakuona wewe ni wa thamani na weusi wako. Mungu angetaka wewe uwe mzungu, angekupeleka Marekani. Ungezaliwa Marekani ukawe mzungu au Mchina huko. Lakini Mungu amekuleta Tanzania akijua Tanzania kuna weusi. Kama kijana, jivunie ulivyo. Tembea kwa ujasiri, sema kama Zaburi Daudi alivyosema, nimeumbwa kwa kiajabu, nimetengenezwa na Mungu kwa kiajabu. Vijana wengi sasa hivi wanajiona yani, labda mimi niwe kama fulani. Kwani unajilinganisha? Unajua siku moja nilikuwa nawasikiza marafiki wawili walikuwa wanaongea. Mmoja akasema, unajua mimi nilikuwa nakuonea wivu sana wewe. Naona yani wewe sijui wewe uko vizuri na nini. Na yule mwenzake akamwambia, hey, na mimi nilikuwa nakuonea wivu wewe. Kwa hiyo akajigundua, kumbe ndio alikuwa ananionea wivu mimi. Na mimi nilikuwa nakuonea wivu wewe. Wakagundua, kumbe kila mtu ana uzuri wake. Na wewe pia kijana, shetani asikudanganye kwamba labda ukiongeza shepu, labda ukiwa mweupe ndio utakuwa mzuri. Hapana. Hivyo ulivyo, hivyo ulivyo. Wewe cha kuangalia, usiangalie haya mambo yasiyo na maana. Angalia kusudi lako ambalo Mungu amekuleta. Mwambie Mungu, umenileta huku, kuna kusudi ambalo umenileta nilitimize na nitalitimiza na nitajivunia vile nilivyo. Tambua kwamba vile ulivyo wewe hakuna duniani mtu ambaye yupo kama wewe. Hizi fingerprints, jinsi ambavyo vidole vyako vina hizi alama, ni wewe peke yako unazo. Why don't you be proud of yourself? Kwani usifurahie upekee wako kwamba oh, Mungu nakushukuru kwa sababu hakuna kama mimi duniani. Kijana, usiangalie wengine. Jipende vile ulivyo. Furahia vile ulivyo. Vaa vizuri, oga vizuri, kaa vizuri, lakini jikubali vile ulivyo kwamba mimi nilivyotengenezwa hivi ndivyo Mungu anavyonipenda. Na utafurahia maisha yako. Lakini kama kila siku unajiona mimi, oh, wenzangu ndo wazuri, mimi sio mzuri, labda nikiwa mweupe, maisha yako yote hayatakuwa ya furaha. Be proud of yourself. Achana na mambo mengine. Kwa leo tuishie hapa, endelea kutafakari na uchukue hatua. Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. God bless you so much. I love you family.